Kukushukuru sana na niwashukuru waandishi habari kwa kunitembelea ofisini. Karibuni sana. Mimi majina yangu naitwa Joseph Mwasote almaarufu China, ni mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Mbeya na pia ni makamu mwenyekiti wa kanda nyanda za juu kusini Nyasa, ikibeba mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Kwa hiyo mwenyekiti wangu ni mbunge Mheshimiwa Msigwa, ndo nafuata mimi. Karibuni sana.
Asante sana. Sawa. Kwa hiyo mheshimiwa, tulitamani kwanza tujue kitu kimoja kwamba kama ambavyo tunajua sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi na muda si mrefu manake bunge litafungwa, lakini pia baraza la madiwani litafungwa.
Yeah. Ndio.
Kwa manake likifungwa, tutakuwa tunaelekea kwenye kampeni.
Yeah.
Sawa. Sasa mfumo wa kichama kwenu katika kuwasimamisha wagombea pengine ukoje?
Niseme tu kwamba swali lenu ni la mtego, ni la mtego kwa sababu kuanika silaha unajua wakati wa vita kama haipo ndio wakati wa kutengeneza, wa kuandaa silaha. Na silaha zetu kisiasa sio bunduki, sio mawe, silaha zetu ni aina ya wagombea unaokwenda kuwasimamisha kama chama ili uweze wapeperusha bendera ya chama chako. Watu waliosheheni sifa, watu ambao wana uadilifu, kiacha kuvaa combat, lakini wanashiriki shughuli za kijamii na wako hayo maeneo. Kwa ujumla niseme tu mkoa wangu wa Mbeya una majimbo 7, na katika majimbo hayo tuna kata ndani yake, na uchaguzi huu ni uchaguzi ambao nauita ni uchaguzi unaokwenda kuwa ni wa history, kwa sababu kwanza hatujafanya siasa ya majukwani kwa muda mrefu, lakini pamoja na kuzuiliwa kufanya hivyo, ninaamini ndiyo miaka 4 ambayo tumefanya siasa kuliko miaka yote,
Kivipi?
kwa sababu tumeweza kufanya na tumetumia fursa hii, na ndio maana hata ukiangalia kwenye serikali za mitaa tuliweza kusimamisha vitongoji vyote na mitaa yote, manake chama kimeshuka kwenda kwenye misingi. Na nikuhakikishie tu mkoa wa Mbeya hakuna mahara yaani mpaka hivi ninavyoongea hakuna kata haina mgombea, isipokuwa na kata mbili tu Busokelo ambazo kuna watu wanaenda kule wanajaribu kushawishi, na siasa ni kushawishi. Wengine wanaahidiwa kisiende huko, mwingine anapitia kwa mama mzazi, mtoto wako atauawa. Na ukiona unaweza ukapata majimbo yote 7 wabunge wako 3, 10, kwa sababu kuna majimbo wagombea wako 10, wametia nia watu 10. Kuna mengine wako 7. Kwa hiyo unaona ni tafsiri kwamba tulidhani watu wanauoga, tulidhani watu wanaogopa, lakini watu wako strong sana. Kwa mimi kwa ujumla niseme tu kwamba sisi tumejipanga vizuri. Idadi ya madiwani mkoa wa Mbeya ambao tulikuwa nao awali walikuwa zaidi ya 102. Nilikuwa na madiwani ambao wamehama katika mkoa mzima, kwa sababu mahala walipohama ni hapa. Hapa napo wamehama kwa sababu ya kadiri, yani kalikuwa kadiri ka mtu kakiongozwa na mstahiki meya. Ndio maana uwezo ukasikia Rungwe, uwezo ukasikia Busokelo, uwezo ukasikia Chunya, uwezo ukasikia Kyela, uwezo ukasikia Mbeya vijijini. Yaani Mbarali ni mmoja ambaye ndio amekuja kukamilisha idadi ya madiwani 16 waliokufa wawili. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Kwa kifupi tu labda niseme, watu wenye tamaa, watu wenye kujiona, watu wenye wanaona wenzao hawafai, Wana ubinafsi, watu na wenye ambao yani wao wanapambana baada ya kukosa kura za maoni, wanakwenda kupambana na chama kwamba bila mimi chama kitakwenda huku, bila mimi nitaondoka na watu. Hawa walibahatika kufanya haya 2015. Kwa mimi kama mwenyekiti wa mkoa na makamu mwenyekiti wa kanda, tunapambana kuhakikisha tunaweka misimamo mapema, tunaweka utaratibu ambao kila mmoja ajijue. Cha kwanza tumewaambia wanachama wetu ambao wanakuwa kawaida, mgombea yoyote anakuwa na watu nyuma, na watu wao wawaambie kwamba nafasi ni hii. Kwa hiyo ukishindwa ukubaliane na matokeo kwamba utaunda kufanya kazi pamoja na wenzio. Na sasa hivi tumesema kura ya maoni, cha kwanza watu wetu wataanza kupigiana kura. Mko watano, wewe utaanza kupiga kura wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mfumo wa kura za maoni uko pale pale kwamba wakisimama wagombea watatu lazima wapigiwe kwanza kura za maoni ndio apatikane mmoja.
Ya hatua ya kwanza ni hii ya kutangaza nia, ambayo chama kimefungua milango na watu wameonyesha nia zao kwa mujibu wa katiba. Hii tumeeleza wazi kwenye ile ibara kwamba unatangaza nia. Kutangaza nia sio kwamba ndio umepitishwa. Tumeona mwingine juzi amekosea hii. Nadhani jana ndio umeona tarehe 2 jana tarehe 3 ndio ametoka katibu mkuu kufungua milango ya watu waonyeshe dhamira zao, nia zao kwenye urais. Lakini kuna mtu alitangaza kabla. Hajui barua hii umeiandika utangaze nia. Kitakachokutangaza ni chama kitakapokaa kwa hatua ya ngazi husika kwamba wewe umetangaza nia ndio. Je, wewe ni njiwa au ni kunguru? Kwa sababu kunguru anaruka na kunguru mwenzie, njiwa anaruka. Kama ni CHADEMA utaangaliwa matendo yako, utaangaliwa msingi wako, faili lako lipo. Hasa ndio wataangalia, je, huyu anafaa? Kama wako watano hawa wanatakiwa warudi. Sawa. Wote hizo ni 10, mtarejesha majina yenu. Rudini kwenye kura ya maoni. Lakini kura ya maoni inayotoka kwenye kata ya wajumbe wa wale ambao wanapiga ni sehemu ya kura, ni sehemu ya maoni ambayo yawezekana yako 30. Kuna vitu vinaangaliwa vingi.
Sawa, kuna kitu kimoja ulikizungumza mwanzoni nikatamani kukifahamu zaidi kwamba sasa hivi kuna namna fulani kama mmebanwa katika kufanya shughuli za kisiasa, lakini ukaja ukasema kwamba pamoja na kubanwa ndo kipindi ambacho nyie mmefanya siasa kuliko kipindi chochote.
Yeah.
Bado nina ukakasi, kivipi mmefanya siasa ili hali ukiwa mmebanwa, hamruhusiwi kufanya shughuli zote za kisiasa? Mmefanya vipi siasa hiyo ambayo wewe unasema mmeifanya?
Yeah. Labda nizungumze hapa. Hapa watu wengi sana wanafikiri siasa ni majukwani. Kwamba ukiweka on speaker, ukiweka magari, ukapiga kampeni, CHADEMA ndio. Hii siasa ya nyumba kwa nyumba ni siasa ya namba. Siasa yenye uhakika, yenye kumfikia mtu mkazungumza akakuhoji. Acha siasa ya kuja mwenyekiti taifa au Tundu Lissu hapa anakusanya watu zaidi ya 2000, alafu mwisho akishahubiri watu wanakwenda huko, hatujui nani ameokoka nani hajaokoka. Nimesema leo sianiki. Ningekwambia usajili ambao tumesajili wanachama kwa mkoa wa Mbeya, ningekwambia msajili kwa kanda nzima wanachama ambao tuna uhakika wako registered na tunaongea nao online nao, huwezi kuamini. Kwa hiyo kama leo tunaweza kuzungumza kwamba tulipigiwa kura 100,000 kwa Mheshimiwa Sugu, lakini wakati huo huo rais walipiga kura karibu 95,000 na 16,000. Wanachama tulikuwa, ukimuuliza kiongozi wa mkoa wa wilaya na wanachama wangapi, hana reja yote. Sasa hivi tunajua kabisa nyumba hii tuna wanachama kadhaa, nani hawa hapa. Kwa hiyo tumerejesti, tuna namba, na ndio maana tulifanikiwa kusimamisha vitongoji vyote.
Okay, tuje kwenye swala la baadhi ya madiwani kuhama. Mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa ambayo inaaminika sana katika sehemu zenye upinzani mkubwa.
Ndio.
Ndivyo tulivyokuwa tunaamini. Kuna Mbeya, kuna mikoa kama Arusha, Kilimanjaro, ndio mikoa ambayo tunaamini sana katika upinzani. Lakini leo tunashuhudia kwamba Mbeya unakuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo zaidi ya madiwani 10 Wanahama upinzani wanaenda chama tawala. Je, sababu ni hiyo tu ambayo umeitoa hapa kwamba kuna vitu waliahidiwa au kuna sababu zingine pengine za kichama?
Hii ni siasa. Na labda niseme tu siasa ni principle. Siasa sio ajira wala sio biashara. Na ukiwa unafanya siasa ukategemea faida, ukiwa kwenye siasa ya mageuzi kama hii ambayo tuko sisi CHADEMA leo, alafu ukategemea uwe salama kwenye siasa ambayo kuna vitisho, siasa ambayo kuna uonevu mkubwa, nikueleze tu, jitahidi sana kudhibiti tamaa, jitahidi sana kudhibiti njaa. Hiki unachozungumza kwa mahama, vinginevyo utapata sifa mbaya mbaya, sifa za aibu ambayo hutasafishika milele.
Pengine labda
Ninachoweza kuzungumza hapa kwenye swala la kuhamahama, ukisoma andiko la Mungu, waraka wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, ukisoma pale lile andiko liko vizuri sana, linasema hivi, anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu. Si umeelewa? Lakini anasema maana wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja na sisi. Ukiwa unaenda pande zote hizi, siasa na maeneo matatu ndugu yangu. Watu wanapambana kinadharia, wanapambana kwa roho, kuomba Mungu, wanapambana wengine kigiza, na ndio maana tunaona mambo ya ajabu kwenye siasa hizi. Mimi ambacho naweza nikakueleza, Mbeya iko imara kuliko wakati wowote. Mimi nijikite kuambia kwamba wamecheza na maeneo mengine, na kama ni CCM ukiwauliza leo, wanahaha sana na kanda hii ya nyanda za juu kusini. Wamebomoa maeneo wanadhani wao, lakini wamechukua wale ambao wanachaguliwa na watu. Ukiniambia leo mimi mwenyekiti wa mkoa kwamba chama watu wanahama, hao wananchi hao sio wajinga, wanajua sasa hivi kabisa kwamba hawa tuliowachagua hawa viongozi wa chama ni nani amehama? Mimi na safu yangu nimemaliza mwezi wa 12 miaka 5, 2019 nimeirudia tena na tumerudia wote. Mkoa uko hapa, wilaya ziko hapa. Nichambulie wilaya ya Mbeya kwamba kuna kiongozi yote wa mkoa aliyehama au wa wilaya. Hakuna anayehama. Ni hao ambao wengine tuliwajazia fomu, hawakujua hata fomu wanajazeje. Tulienda nyumbani kuwabembeleza, simamia, njoni msimame, mgombee, chama kiko vizuri. Nimekwambia wamehama wa 11. Wametoka Mbeya jiji. Na Mbeya jiji ameendesha kikao hiki makamu mwenyekiti. Nani mwenyekiti wa nani? Meya wa jiji amerubuni watu hao, mchungaji wangu tumempa kondoo achunge, amerubuni watu hawa, akakaa nao akawaambia mambo ya ajabu. Hivi wewe kwa akili ya kawaida watu 11 wote wahame kwa pamoja, wako Dodoma wote. Wale katika mchezo kalifanyika kwa hapa jiji, na walikafanya kwa mipango yao na tamaa zao walizonazo. Lakini leo nimekwambia nenda Mbeya vijijini, hakuna aliyehama. Nenda Kyela, hamna aliyehama. Nenda Lulungwe, hakuna aliyehama. Mbalali ameondoka mmoja. Na hii inanipa, haionyeshi kwamba wapiga kura ukule ni nani ameungana naye. Waulize madiwani hawa wote waliohama kama kuna diwani amefanya pressure na watu nyuma hata 10.
sawa. Sasa ili swala ili sakata la madiwani kuhama, baadhi ya watu wa CHADEMA kuhama kwenda chama kingine, Haliwezi pengine nikawayumbisha katika misingi ya kisiasa zaidi, hususan tunapoelekea uchaguzi mkuu.
Labda kwa kifupi, mimi nasema kuhama ni haki ya mtu. Labda hili niweke sawa, kuhama ni haki ya mtu kuwa na chama chochote. Tunawazungumzia hao madiwani na wabunge ni kwa sababu tu walipewa ridhaa na watu. Chama tunadhamini, ubunge sio mali yetu. Na ndio maana hata walipoleta kiburi akina Silinde, akina Lwakatare wameanza njia zao, akina Selasini wanazungumza kwa kejeli, mimi nikimaliza naenda NCCR. Si tulisema sawa, hujasikia kwamba kamati kuu imeamua ikasema tunaondoa bunge, imeondoa dhamana. Hiki unachokisema wananchi wanajua. Huwezi leo ukaniambia diwani wa hapa amebakisha miezi mitatu. Diwani akimaliza muda wake anapata milioni 12. Kinua mgongo. Meya wa jiji naamini sio chini ya milioni 25. Lakini anaondoka leo. Ukimsikiliza hoja yake anasema kuna mgogoro ndani ya chama. Ukiangalia maisha yake sio mtu wa kuacha hela hiyo. Wananchi wanawajua. Na ndio maana wananchi wanashangaa, imebaki mwezi mmoja unasema nimeunga juhudi. Lakini mbona wewe ni choka mbaya? Umepewa nini? Kwa mimi ninachoweza kuambia, hakuna kitu ambacho Mungu ametusaidia uchaguzi wa sasa kama kuondoka madiwani hawa. Na wananchi wanasema wanaiomba CCM sana, kwa kuwa watu wameonyesha uzalendo kwa chama chao, wawasimamishe hawa kwenye kata hizo, alafu waje waone wao walikuwa zaidi ya chama au chama kilikuwa zaidi ya wao, walipendwa wao au kilipendwa chama. Kwa mimi nikuhakikishie, tuko salama kuliko wakati wowote.
Sawa. Bado turejee kwenye swala la kuhama. Kuna baadhi ya watu ambao wamehama, wametoka CHADEMA, wameenda vyama vingine.
Ndio.
Lakini ukisikiliza sababu zao za msingi, wanatupia lawama sana uongozi wa juu wa chama cha CHADEMA, wengi wakisema matumizi mabaya ya fedha au hujumu uchumi. Likoje hili swala?
Labda nikurejeshe, kuna kitu kimoja kwanza penye kuhama hapa. Hii naona mnastuka sana. Nilikuwa Zambia kipindi Sata anachukua nchi. Sata alikumbana na dhuruba ambayo tunayo sisi hizi. Kule kuna watu wanaitwa makada, yani wa chama, wanaweza kukupiga kwa kuweka na ndani kipindi cha Sata. Sata aliwaambia hivi, baada ya kile chama tawala kuhamisha kilinunua wabunge zaidi ya 25. Sata akaona watu wake wananyanyasika wafanya biashara, akaamua kufanya mikutano na kuwaambia upinzani sio bendera, upinzani sio kadi ya chama. Vaeni nguo za chama hicho, peperusheni bendera kwenye maduka yenu. Akawaambia upinzani uko ndani ya moyo wa mtu. Kilichotokea Zambia, Sata alitumia lugha moja, ukisikia don't kubeba. Huwa anaitwa na mimi huwa naitumia sana. Ukisikia China wa China don't kubeba. Mimi nimejifunza siasa kwa sehemu kubwa nikiwa Zambia. Na hiki ninachotaka kuambia, aliwaambia walimu don't kubeba, akaimba huo wimbo ulelila lilanshi wilalila nao kwa takapazeti. Tafsiri yake anawaambia walimu, akawaambia walimu mnalia nini? Madaktari mnalia nini? Polisi mnalia nini? Mahakimu mnalia nini? Majaji mnalialia nini? Akaja wafanyabiashara mnalialia nini? Na wamachinga, wafugaji, akawaambia mwilali namko atakapazeti. Maana yake nini? Alisema kaa kimya. Ukikaa kimya Unako kapazamie, maana yake unako kakupigia kula, nenda kaongea na boksi. Sasa umefika wakati Tanzania hili unalozungumza kwamba watu wanaondoka,
Yes, wanaondoka na zaidi sababu kubwa ambayo wanasema CHADEMA kuna uhujumu uchumi, kuna matumizi mabaya ya fedha, kuna kujilimbikizia madaraka.
wanatumia rushwa kuhujumu yao wafanya nini, lakini wao wote wanasema Mbowe. Yaani ukiwasikiliza hamna anayesema, ukisema nani Mbowe. Ukiacha watu wa kawaida wanaohama, hata CCM ndio inaongoza kupitia Ndugai, hawezi akasimama hajamtamka Mbowe. Nikueleze jambo moja, ukaguzi wa fedha, sisi ni taasisi tunakaguliwa na CAG, na bahati nzuri alikuwepo Mashinji, ameondoka hati safi. Alikuwepo katibu mkuu Dr. Slaa, ndio kabisa safi. Hatujawahi pata hati yenye mashaka toka anaingia Mashinji, ameingia Mnyika, juzi wamefanya uchaguzi na nini. CCM ndio wameonekana wana hati chafu, na wao wana mwenyekiti wa chama, ila tukimtaja hapa ndio tunaanza tena kupata shida. Lakini wana mwenyekiti wa chama na CAG amesema kwamba CCM wana hati dhaifu, haiko vizuri. Ilitakiwa mwenyekiti ndiye aulizwe. Sasa kwa bahati nzuri wanamtamka Mbowe, yani zifahamu kama Mbowe. Mbowe mwenyekiti hahusiki na fedha. Lakini wote hao wanaotoka wanazungumza kaka tu. Nimesikiliza hapo wanaongea kina Jua Kali, mara sijui fedha za tunachanga ni yako kwenye katiba. Na fedha hizi ambazo ni michango ni ya kawaida ambayo ipo kwenye katiba, ambayo katiba yetu imepitisha, na mchango ule sio Mbowe, ni unachanga, ni chama. Na mwenye kupanga matumizi ya chama ya hizo fedha ni chama. Sasa wanaongea, ukimwambia leta ushahidi, hakuna sababu. Ndio maana unaona mwenyekiti wangu alivyo na akili, huwezi ukakuta na jibu, kwa sababu ana vitu, anaona kuna vitu vya msingi. Hivi vitu ambavyo unazungumza unavishikashika tu, ueleweki, umevitoa wapi, unaokoteza barabarani, unataka kuweka ni issue. Kwa mtu kama mwenyekiti ambaye analibeba taifa hili hawezi kujibu. Na mtu ambaye hata mimi mwenyewe hapa najaribu kuona siwezi kujibu kwa sababu ni upuuzi. Ukimwambia Silinde leo yangu uko nayasema, weka ushahidi, hana. Mimi nimetumikia chama hiki, nimekitumikia sana, lakini wewe unatoka Ileje tunakuona. Hukuwa na nyumba, una nyumba ngapi? Hukuwa na magari, una mangapi? Leo unasema wewe fisadi, twende kwa wale waliofanya kazi na wewe. Umemsaidia nani? Umekuja unachangiwa nauli, unasema wewe mwenyewe. Hapo leo unasema chama jamani, kuna vitu ambavyo unaweza ukadanganya watoto, hata watoto huwezi kumdanganya kwa vitu vya namna hiyo.
Sawa, lakini sasa tukirejea kwenye pointi kamili kwamba tunavyoelewa mtu anapohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maanake huku kuna kitu kakiona hakiko sawa, halafu anafuata kitu ambacho kiko sawa. Kwenye ndoto yenu ya kuchukua nchi, wakati tunaona kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa wakubwa na mlikuwa mnawategemea wanazidi kuondoka, wanazidi kupukutika kutoka kwenye chama cha CHADEMA, wanahamia vyama vingine, ndoto bado ipo kweli au ndo inazidi kupotea gizani?
Nishukuru sana. Hili swali limenitafakarisha kwa muda mrefu sana. Hasa kuhama mimi kwa kina Lwakatare kwenda Kafu, kuhama kwa kina Selasini kwenda NCCR kina Komu. Ni kweli kabisa kwamba Watanzania wanajiuliza sana, na hata wakati fulani tunazungumza swala la tume huru, tunajiuliza tume huru hii tunaiunda, tunawatoa wapi watu hawa ambao watakuwa na roho ya kimalaika malaika kwamba watatuonea huruma? Lakini Watanzania wanaona kama ni Watanzania ni hawa hawa. Angalia vyama vilivyosajiliwa 1993, hiyo vyama hivi zaidi ya 16. Chama pekee ambacho kimestruggle kufika hapa leo ni CHADEMA.
Lakini vyama hivi hivi vilivyoko huku ambavyo ni CUF, ambao wako kina nani huyu aliyegombea kimbia amerudi tena sasa hivi, kina Lipumba.
Lipumba.
Ukiangalia mwendo wa kina Mrema, mwendo wa kina Mbatia, Mbatia tumeungana vizuri kwenye Ukawa. Mbatia leo ukiangalia mfumo anaokwenda nao, yeye anajiapiza kushughulikia CHADEMA. Hivi leo unajiuliza mara mbili, hivi kweli hawa wana ndoto walifanya kazi umri mkubwa, walipo pale wanatakiwa wasiwe waongo, wasifanye mambo ya hovyo, kwa sababu rekodi yao ndio inafika mwisho, inatakiwa ije rekodi nzuri. Leo Lwakatare umri wake sio watu wa kutengeneza vile. Walifikiri mimi wanafika mahala wabaki majina yao yaishi milele. Leo anakwenda na simama anasema nimepewa jukumu na kisha CHADEMA imekufa. Hivi nini tafsiri kwamba hata hii tunaosema tuwatafute tuwape tume nikawa na malengo? Mimi rai yangu katika hii, Watanzania wafanye mabadiliko ya kugeuka tume wenyewe. Uchaguzi huu asiwepo mtu wa kusimama, sheria iko wazi, ibara ya 12. Chumba cha majumuisho cha urais na ubunge kinamtaka msimamizi wa uchaguzi, cha kwanza aulize mawakala kama wapo, na chumba kile ambacho ni halmashauri, hakika hakuna mahala pamesema usimame mita 100 sijui mita 14. Chumba pekee cha kwanza cha kupigia kura kinasema urudi nyuma, baada ya hapo kitageuka kuwa ni chumba cha majumuisho na watu wasogee waweze kutangaziwa kura. Sasa kura ya urais ya mwaka huu ya Tundu Lissu haihesabiwi kwa mwenyekiti wa tume, inahesabiwa kwenye wilaya yako. Kwa hiyo inatakiwa Mtanzania mwenyewe mwenye kulipigania taifa lake, mwenye kuhakikisha watoto wake wanakuja baadaye na wao wakawe mawaziri, wakawe madaktari. Wala ambao familia zao wako saba, hakuna hata mmoja aliyebahatika kusoma, ili baadaye watoto wao waje wasomeshe watoto wao. Wanatakiwa wajigeuze tume wenyewe, wasimwamini mtu. Kile chumba cha majumuisho chenye wilaya kinataka ukishapigiwa kura uwe unatoka kata ya mwisho kabisa, unatakiwa ufike kwenye chumba cha majumuisho. Tumefanya uzembe 2010, 2015, watu walienda kudai matokeo ya mbunge badala ya matokeo ya urais kutoka pale, kwa sababu sheria inamtaka msimamizi abandike matokeo, hakikisha anayatuma ni aje hesabu ya ubunge. Kwa sasa hatuna njia nyingine, wala hata hawa tunaofikiri kuwapeleka kwenye tume wakateuliwe, watapewa magari mapya yanabandwa na makaratasi pale pale, watatugeuka. Kama kina Lwakatare haoni aibu, akina Thelathini haoni aibu, walikuwa huko huko, wamekuja CHADEMA, wamepata hela, wamefanya nini, wanakarakiti na nywele, leo wanarudi anasema anakwenda kupambana CHADEMA. Kwa hiyo siamini hata hii tume unayopigania, uchaguzi huu ndio unatakiwa uwe tume huu.
Sawa, labda tunapoelekea mwisho tukubaliane sasa kwamba kama chama cha upinzani CHADEMA tutegemee aina gani ya uchaguzi ambao tunaelekea hapa?
Ndio.
Maanake bunge litakapofungwa, baraza la madiwani likafungwa, tutegemee aina gani ya siasa kwanza ambayo itapigwa hapa katika kipindi cha kampeni, kwa sababu tunajua kwamba toka miaka hiyo siasa ya Tanzania ni ya amani. Kama chama pinzani tutegemee nini sasa kutoka kwenu, aina gani ya siasa?
Unazungumzaje amani yani kwamba nchi hii ukikorofisha wewe watu wacheki tu eh? Labda hili neno nilizungumze tu, ni swali gumu kidogo lakini ni zuri. Labda ndugu zangu, kwa kifupi tu waandishi wa habari niseme, sina hakika sana nitazungumza maneno gani mazuri wanisikilize kwenye hili. Hapa ambacho ningeomba, Mungu ameumba vipaji vingi sana. Kuna viongozi wa dini, Zote wako hapa Tanzania. Na kwa mwaka huu wa uchaguzi huu ambao wewe unautaka tuzungumze kwa maana ya amani, mwaka huu wa uchaguzi ulikuwa unahitaji tume huru, lakini pia tumemsikia rais akisema uchaguzi utakuwa huru, na sisi tulikuwa tunalilia tuweze kupata tume huru, lakini imeonekana ngumu kupata tume huru bila kupata kufanya mpasuko ambao Nyerere alisema kwamba nchi hii ina mpasuko. Namba moja ni katiba. Kwa kifupi tu, viongozi wangu wa kiroho ni waombe wawe pamoja katika maombi kulivusha taifa hili kwa sasa, kwa kuombea viongozi wa ngazi mbalimbali waliopewa dhamana ya kuliongoza taifa hili. Na nimeongea kwa upole sana hapa kwenye hiki swali lako hili, nikiwa naimaanisha sana, bila kuwasahau pia viongozi wa kambi ya upinzani. Napozungumza kambi ya upinzani ni CHADEMA, hasa kiongozi wangu wa kitaifa Freeman, mwanaume huru ambaye siku zote hajawahi, ndio maana akaitwa Free Man, I can boy, mwanaume huru ambaye hataki kuingiliwa, anaamini kila anachokiamini, anasimamia kila anachokiona kiko sahihi katika taifa lake. Ni mmoja ya watu ambao wamebeba hekima ya taifa hili. Viongozi hao wa dini wamuombee kiongozi huyu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.